Kwani nyie hamuoni kipara hiki? Mnanichukulia poa, si ndio? Sasa leo nawarudisha kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Nani kanipiga kofi tena? Hili kofi gani la ajabu kama nimegongwa na nyundo? Ni wewe baba. Kanga Lubeta na Umali, wewe ni nani wawasumbua ndugu zangu? Mimi naitwa Kitundu, ni mpishi katika kambi ya Zumbe Mkuu. Nimekuja kutafuta kuni.
Allah! Allah!
Muongo huyo, kashema yeye ni mganga gwiji kutoka kwenye kambi ya Zumbe Mkuu na amekuja huku msituni kututafuta shishi ili atukamue nyunga. Nimesema saa ngapi mimi? Kana kudanganya. Usimsikilize yule bwana mdogo. Mimi ni mpishi, nipo kwenye sekta ya umamantilie kwenye kambi ya Zumbe Mkuu, wala si mganga. La nasumaka, mama ntilie gani ya kiume? Kwanza tutajuaje kama wewe ni mama ntilie kweli? Upara baba, huu upara ndo unaashiria kabisa kwamba mimi nipo kwenye sekta ya umama ntilie. Nilikuwa na nywele kama za kwako. Bahati mbaya uji ukanimwagikia kichwani, nywele zikanyonyoka. Uongo huo. Amekuja kibabe huyo akatuambia kwamba yeye ni mganga gwiji na amekuja kutushikisha adabu. Vijitu vingine vina shobo, kanashindwa kujikaza kukaa kimya. Sasa naongea na wewe, naongea na huyu. Jitulize bwana mdogo. Mimi ni mpishi. Kanga Lubeta na Omali, hapa leo hutoki hadi uzungumze ukweli, na utasema tu. Kwa hiyo wewe ni mama ntilie, si ndio? Mimi nataka kwenda nyumbani. Mafuta ya alizeti nini weye? Waondokaje nyumbani kitaarabu namna hiyo? Hadi utuambie wewe ni mama ntilie. Mama ntilie wa kike wa kiume? Mama ntilie mwenyewe, mimi nina mashetani. Ndiyo, mimi ni mama ntilie. Mama ntilie mganga.
Allah! Allah!
Nataka kwenda nyumbani, makande yanaungua. Kiparamnato, hatuwezi kukuruhusu uondoke. Wewe ni adui yetu, lazima tukumalize. Mnimalize tena? Jamani, mimi ni adui maandazi tu, sina baya na nyie. Naomba mniache niende nyumbani. Sikiliza weye, sie hatuwezi kukuacha kirahisi namna hii. Kuna machaguo mawili hapa, aidha tukumalize ama uwe upande wetu. Nife niache chapati na maharage, bora niwe upande wenu. Mimi niko pamoja na nyie. Sasa kama umekubali kuwa upande wetu, sisi tutakuacha uondoke, lakini kila kinachoendelea kwenye kambi ya Zumbe Mkuu utatuambia. Sawa, hakuna namna, mimi nimekubali kufanya hivyo. Nitakuwa shushushu, Kitundu, Black America, njiwa, hewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule. Mie naondoka, lakini mtu yoyote atakayewasogelea nitakuja kumshikisha adabu. Ashumani baba, kabla hujaondoka, na shishi tulikuwa tunaomba utupe nguvu za kupambana na maadui. Nishawapatia hizo nguvu. Sasa ole wenu mzitumie vibaya, mzitumie kujilinda wenyewe pamoja na watu wengine. Usinisogelee, mama kanambia nisiruhusu mtu yeyote aniguse. Umechelewa, nilishawambia lazima niwapoteze wote, wewe na mama yako. Nilishamuingiza mama yako kwenye mtego mara kadhaa, lakini mitego yangu imefeli. Sasa huu mtego lazima utakubali. Hii sasa unanipeleka wapi mama? Zumbe Mkuu, wale askari tunawafanya nini sasa? Maana hadi sasa hivi bado wanabwabwaja tu.
Wapeleke selo tuwatafutie dawa. Ikishindikana tuwawanyongelea mbali, maana hatuwezi kuishi na watu vichwa mbinuko kama wale, watatumalizia chakula tu hapo.
Sawa Zumbe Mkuu. Kiboko ya mateka watorokaji, Black America, kipalangoto ndevu mbili, nimerudi.
Kurudi si tatizo, nataka uniambie sasa, umekutana na mateka huko msituni na imekuwaje?
Sio kukutana nao tu, nimewalamba makofi na kuwaimbisha wimbo wa udhalilishaji.
La nasumaka, we bwana mpumbavu kweli kweli wewe. Kama umeweza kuwadhibiti, umeshindwaje kuwachukua kuwaleta hapa kambini?
Mbona niliwachukua nikawaleta hadi hapo getini, mashetani yangu yakanambia, Kitundu, we Kitundu we, warudishe hao mabwana msituni. Nikawarudisha.
We Kitundu we, hayo ni mashetani au vibiliti upele? Umefanya ujinga gani wa kisaikolojia? Hao mabwana mie nawatafuta kama shilingi ya mkoloni, halafu wewe waja nao hadi getini.
Kisha wawarudisha msituni. Eti mashetani amekwambia uwarudishe kwa design gani? Sasa mie Zumbe katili mfalume wako nakwambia kawalete hao mabwana haraka iwezekanavyo. Tena nakupa masaa 3, ukichelewa kurudi hapa na kunyongelea mbali.
Nirudi tena msituni nikawalete wale mabwana? Ngoja niyaulize mashetani yangu. Eti mashetani, nirudi tena msituni nikawalete wale mabwana? Kitundu, hakuna kwenda tena msituni. Namwambie huyo Zumbe mkuu, yeye ni mafuta tu.
Allah! Allah! Mjalana weye, sikuachi weye na hayo mashetani yako, na wanyongelea mbali. Sultana, imekuwaje tena? Huyu mtoto mbona umemleta hapa?
Zumbe, huyu ni mtoto wa Sultana Alia. Nimemtorosha. Nataka abaki hapa hadi mipango yangu itakavyokaa sawa. Mimi naenda zangu nyumbani. Shasha hapa najiona kabisa nipo shikangaga. Natamani ajitokeze yoyote ili ni testi mitambo. Ila kumbuka bwana, tumeambiwa hizi nguvu tuzitumie vizuri. Usije ukazitumia hovyo hovyo tukapokonywa, maana wewe kichwa chako mchongoko hicho kama mpini wa shoka, unaweza ukamsurubu mtu yoyote tu bila sababu. Nashikia shauti za mtu kama anakuja huku.
Msinitolee macho mkadhani labda mimi ni ndugu yenu. Sawa, mimi ni askari kutoka kwenye ngome ya Sultan Hashim, lakini nimepewa maagizo mengine. Nikiwakamata niwapeleke kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Hivyo kuanzia sasa hivi usijaribu kunyanyua mguu. Ukinyanyua mguu na kupiga kimbola mbinuko.